Batiki ni bidhaa ambayo inapendwa zaidi katika masoko mbalimbali, lakini pia hata wewe leo unaweza ukaamua ukatengeneza batiki zako ukazipa maua tofauti tofauti, zeni ukawapelekea watu na ukawaonyesha, zeni ukabadilishana nao, ukawapa batiki ambayo umetengeneza vizuri, zeni wao wakakupa kiasi cha fedha kulingana na vile ambavyo mtazungumza. Karibu sana, naitwa Mwalimu Almasi. Kazi yangu kubwa ni kuletea madarasa mbalimbali ambayo yanahusiana na ujasiriamali wa kuzalisha bidhaa tofauti tofauti za kijasiriamali zaidi. Sasa katika utengenezaji wa batiki tunapaswa kuzingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza la muhimu zaidi la kuzingatia ni aina ya kile kitambaa ambacho sasa kinatumika. Hiyo ndo bidhaa kubwa zaidi, kitambaa ambacho kinatumika kwa ajili ya kuproduce ile batiki. Kwa mfano, tunapotafuta kitambaa cha batiki tunatumia kitambaa cha rangi moja. Kwa mfano, hiki kitambaa kabla hatujatengeneza kilikuwa kina rangi nyekundu. Kwa hiyo hizi nakshi ambazo unaziona, hizi nakshi za rangi kama kijani, hizi ni rangi ambazo tunaweka sisi kwa ajili ya kuleta ladha au muonekano mzuri zaidi, kwa ajili ya kupendezesha zaidi product yetu, ili kwamba tunapopeleka sokoni basi iwe na mvuto zaidi kwa mtumiaji. Hata mtumiaji pia anapokiona basi aone hii ni bidhaa nzuri na anaweza kushawishika zaidi ili aweze kujipatia product yako. Sasa hii inatengenezwa kwa kutumia nini? Jambo la kwanza kama nilivyokuambia, tunatumia kitambaa ambacho ni plain. Sio lazima kiwe chekundu, kinaweza kikawa ni rangi ya njano, nyeupe, nyeusi. Na kitu ambacho ni cha muhimu zaidi kuzingatia katika swala zima la batiki ni kwamba batiki, unapochukua kitambaa mfano chekundu, lazima uangalie rangi ambazo zina uwezo wa kumatch pale. Yaani kama ni chekundu basi unaangalia rangi gani ambayo nikiweka basi itaweza kushine na itaweza kuonekana vizuri, ili kwamba kiweze kuwaka. Kwamba unaweza kukuta kuna batiki ni kama vile imefubaa, lakini ni muhimu sana kuangalia rangi gani naweka rangi gani, kitambaa rangi gani na hadi rangi gani ili kiweze kupendeza zaidi. So tunapokuwa na kitambaa, jambo lingine la pili lazima tuwe na sodium hydrosulfate. Hii tunaitumia zaidi katika utengenezaji wa batiki, na yenyewe pia inatusaidia pakubwa, kwa sababu kazi yake kubwa inatusaidia ile rangi ambayo tunaiadi kwenye kitambaa iweze kung'ang'ania zaidi na kuleta hata kama ukifua hakichuji. Kwa hivi vitu vyote vinafanyika kwa vipimo. Lakini kemikali nyingine ambayo tunapaswa kuitumia, lazima tuwe na caustic soda. Caustic soda ile ambayo tunaitumia pia katika sabuni za miche ni caustic soda ile ile ambayo inatumika katika utengenezaji wa batiki. Jambo lingine lazima tuwe na rangi. Kama nilivyokuambia, rangi lazima uangalie kwanza, mimi nina kitambaa cha rangi gani. Sasa kama na kitambaa chekundu, basi rangi gani nikiweke itaweza kuonekana katika kitambaa changu chekundu. Kama nina kitambaa cheupe, ni rangi gani niweke ambayo itaweza kushine kwenye kitambaa cheupe. Hayo na mengine mengi, msikilizaji, karibu tujifunze pamoja ujasiriamali wa kuzalisha bidhaa mbalimbali. Lakini pia nimeweza kuandalia kitabu kinaitwa Miliki Kiwanda Chako, ambacho kitabu ndani yake nimekuandikia utengenezaji wa sabuni aina zote za maji, lotion, scrub, serum, mafuta mgando na bidhaa zingine. Lakini ndani ya hicho kitabu pia kuna utengenezaji wa batiki. Kwa hiyo karibu sana, ikiwa utapenda kujifunza ujasiriamali, unaweza ukanitext kupitia WhatsApp namba 0783 500 971 na utapata maelekezo mazuri ya namna ya kuweza kupata kitabu chako, lakini pia namna ya kuweza kujifunza utengenezaji wa batiki pamoja na bidhaa zingine. Asante sana.